Hutaki hela? Hutaki hela?
Naomba uniache.
Nilimpa moyo wangu wote bila shaka, aliniapia kwa jina la milele.
Unanisukuma tena? Subiri kwanza. Wewe unaonekana hujatumika sana, eh? Kama kuku wa kienyeji vile. Sawa. Naenda kazini narudi. Sawa.
Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyo moyo. Nilimpa moyo wangu wote bila shaka, aliniapia kwa jina la milele, lakini mwishowe nikabaki na maumivu kama mzigo mgongoni, siwezi kubeba.
Huyu aliyelala hapa ni marehemu mama yangu, na nilikuwa na uwezo mzuri sana wa kuweza kumsaidia, tena pesa ya mkopo. Nikajua mama yangu anaenda kupona, anaenda kurudi katika hali yake ya zamani, ila kuna mpuzi mmoja hivi, kuna mjinga mmoja ambaye aliona yeye anaweza kufanya chochote juu kile kwa kila binadamu, akafanya mimi nipoteze nafsi ya mama yangu, poteze uhai wa mama yangu. Siwezi kukubali, ni lazima nilipe kisasi juu ya hili. Ni lazima nihakikishe roho ya mama yangu inaenda kupumzika kwa amani. Mimi najua mpaka sasa mama yangu hajapumzika kwa amani, mama yangu hajalala kwa amani kwa sababu ya mimi mwanaye. Siwezi kusema uzembe wangu, siwezi kusema kwamba nilishindwa kumsaidia mama yangu, lakini nilipata njia. Sasa basi, nahitaji kulipiza kisasi.
Kaka, karibu.
Epi, kilichokutoa hapa ukanyanyua hizo mbaliga zako ukaenda kumfuata Latifa na kumwambia mambo ya kipumbavu kama yale ni nini?
Kaka, wewe unaona unayofanya ni sahihi? Nimeenda nimwambia Latifa kwa sababu ni yeye pekee unamsikiliza.
Umemfuata Latifa, Latifa anakusaidia nini wewe ndani? Na nayo yafanya ni mazuri ni mabaya, yanakuhusu nini wewe? Wewe unanipangia jinsi ya kuishi mimi wewe? Nakuuliza sio unakaa unacheka, nakuuliza unanipangia jinsi ya kuishi?
Kaka, unawaumiza watu wengine. Unafanya hii kwa ajili gani?
Nawaumiza? Nawaumiza watu wengine? Wao nawaumiza wewe wanakuhusu. Kuna mtu wako wa karibu yoyote nishamuumiza baba Asha wako au nishamuumiza baba mama yako mzazi au mtu wako wa karibu yoyote ambaye nimemuumiza pale? Mimi naumiza watu ambao siwajui, hawanijui.
Kaka, watu wanalia kwa ajili yako. Watoto wanalia. Wazazi wote wanalia. Mikono yako imejaa machozi na damu za watu.
Jua yule mpumbavu Yule mjinga mmoja aliyesababisha mama yangu akalala hapa chini. Kobero, najua kwamba wewe unaweza kanisaidia mimi. Nahitaji msaada wako.
Gumbo rafiki yangu. Ah, wewe unajua rafiki yangu sana unajua. Alafu licha na urafiki tu wewe nakuchukuliaga mjomba kama ndugu yangu. Umeona? Kwa jinsi ulivyoniambia, ulivyonielekeza, ni mwenye kiukweli imenichoma sana. Na sina budi kufuata matakwa yako. Kile utachokitaka wewe na mimi ndicho nitachokifanya. Labda kiufupi tu nikuhakikishie nitakuwa bega kwa bega na wewe mwanzo mwisho. Na mpaka sasa kile unachokihitaji mimi niko tayari.
Safi. Nice. Nahitaji mbele ya kaburi hii ya mama yangu, mbele ya msalaba huu wa mama yangu, nahitaji akalipe chozi nililolimwaga siku ile ya mama yangu anafariki.
Mimi naona ndugu yangu haina haja kulia. Mimi naona tuinuke tumsalie mama.
Mikono yangu hii hapa meupe misafi kabisa, haina machozi, haina unyevunyevu, haina majimaji yoyote. Mwambie imejaa machozi. Machozi gani unaongelea wewe? Wewe ukae utulie hapo, ndio kusoma soma vitabu hivyo, riwaya sio za mama ntilie ngoso kipenzi kitovu cha uzembe. Unakaa unanifuatilia maisha yangu, unapata Latifa unaenda kuongea ujinga ujinga. Hivyo unajua wewe unanikwaza sana unajua. Wewe sikia, kaa hapa tulia, mimi napambana kwa ajili yako wewe. Wewe usifanye chochote kwa ajili yangu. Mimi ndo napambana kwa ajili yako wewe uweze kuishi hapa.
Kwa ajili yangu? Serious kaka, unafanya kwa ajili yangu mimi? Unaondoa furaha ya watu wengine, unafanya watu.
Hebu kelele! Usinipigie kelele, sawa? Na mambo mengi ya kufanya. Sasa ninachokwambia, nikija kusikia tena umenyanyua miguu yako, umeenda kwa Latifa kumwambia upumbavu wa aina yoyote ile kuhusu mimi. Epi, au wengine niliowaumiza hawatatosha, nitakuumiza na wewe. Ila ukitaka kwenda kwa Latifa, nenda kaongea na Latifa vitu vya msingi. Ongea naye kuhusu kesho yangu mimi na yeye. Ongea naye kuhusu penzi langu mimi na yeye. Ongea naye wewe kama mtu na wifi yake. Sasa sikia nikwambie, sina mengi ya kubishana na wewe. Muda wenyewe ushaenda huko. Utazingatia.
Kaka!
Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyo moyo, maisha yanani.
Hakika mapenzi hayaumi. Yaani Kobelo na mwili wote huu umenikalia juu, lakini tunasikia utamu.
Hivi baby,
Niambie
hivi rafiki yako uko serious kweli?
rafiki yangu gani?
Yule gumbo uliomleta jana.
Ah, wewe mpenzi wangu hii. Yule mtu mpaka mimi nakuunganisha naye wewe. Ujue kabisa yule yupo serious na mchongo wake. Siwezi kukutanisha na mtu ambaye michongo yake ipo kona kona. Alafu ni michongo yake imenyoka sana. Kwa sababu siwezi eti nikulete mke wangu mtu ambaye ana makona makona, sio kweli. Kwa hiyo yule mchongo upo nao upo na ukweli na uko umenyoka.
Unanijua vizuri timbili langu. Mimi chongo ambayo haieleweki hata sikubali kabisa. Nitakiwasha. Mi pesa mbele, siangalii rafiki, siangalii nani. Hey. Hey.
Alafu mpenzi wangu yule kampoteza ndugu yake wa jirani sana na wa umuhimu sana. Kwa hiyo anahitaji alipize. Kwa hiyo mimi cha kukutoa wasiwasi, fanya kazi kama unafanya na mimi mume wako, kwa sababu mimi ndo yule rafiki yangu mimi ana ubabaifu.
Yaani habari za kuanza kuletea na mapila hapa mimi ndio sikubali. Hiyo michango ushafanya sana.
Kwa hiyo awe serious kabisa. Sieleweki mwenyewe nabadilika kama kinyonga. So nita mchongo kumbe mchongoma. Unajua nini mpenzi wangu? Yaani mimi nakupenda sana.
Kweli?
Kwa sababu wewe ni mwanaume fulani hivi ambaye unanielewa, tunaelewana. Wewe tofauti na wanaume wengine. Wale ambao wanakuja kutoa pesa ili wapate penzi. Ila wewe uko tofauti, unakuja kwangu hutoi pesa lakini penzi unapata. Kwa hiyo na nimefikiria nilikuwa napiga michongo yangu sasa hivi niwe nakulipa.
Ndio mpenzi. Nini? Mimi sitaki. Mimi sitaki bwana. Mimi ninachokitaka mimi, umeona maisha haya tunaoishi. Haya maisha ndio mimi ninayoyapenda. Kwa sababu hivi unavyoishi na mimi jinsi tunavyoishi, hivi ndio life wanaita wazungu lifestyle yetu tulioichagua. Usiwe na wasiwasi mpenzi wangu. Sawa? Mimi sitaki unilipe, mimi pia na enjoy vile ninavyopata penzi lako. Mimi kobelo leo kukandwa kandwa hivi, kuna mluguru gani ambaye anaweza kumkalia mtu juu afu akaminya minya hivi? Halo, mimi na enjoy bwana. Acha masuala hayo na sipendi unge maneno kama hayo.
Nakupenda mpenzi wangu, una baya.
Hebu si hapa kwenye ngumi. Vipi mpenzi wangu? Leo una kichwa leo?
Wewe acha tu mpenzi wangu. Mpaka ninapokuambia dakika hii simu haijaita hata sielewi.
Hapa ni mwendo sasa hivi tukaende hata kwa mganga ili wawe wanapanga foleni hapo. Basi hapa ni kuenjoy tu mpaka jioni au kichwa kinapoingia nitakupisha.
Samani boss.
Bila samani Ruta, au unataka matunda nini eh? Wewe unapenda matunda sana.
Boss, kuna mwanamke alikuja hapa.
Eh?
Yeah, anaitwa Mama Samira.
Ah, aliingia ndani?
Anaishiaga nje na mzuiaga. Bosi, yani kwa mazingira anayokuja kueleza hapa na kwa hali ambayo naiona hapa nyumbani, shemeji yupo na ni vizuri ingekuwa naishia huko huko, kwa sababu wewe ni mume wa mtu na mazingira kama haya yatakuchafua kwa shemeji na utamuumiza sana.
Ah, wanawake bwana. Okay. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ruta, ukiwa na pesa, hela. Sema hela.
Hela man.
Mambo yote yanakuwa mazuri. Hawa wanawake bwana wanapenda hela. Sasa mimi nafanya kazi naumia. Ruta, si unajua wakati mwingine nakuja usiku hapa. Pata shida sana. Ukipata pesa lazima uzitumie vizuri. Na warembo hawa ndio furaha yetu. Lakini cha msingi mke wangu asijue. Sawa?
Usijali man.
Na akifika hakikisha aingie hapo getini. Wewe ni askari, ndio maana nimekuweka hapa. Na ukiweza kucheza hili dili na kupandishia mshahara. Sina hela. Kwanza hujaenda vacation wapi wewe bana? Sawa? Zingatia. Sawa? Basi nifungulie geti. Nataka kutoka. Muda wa kazi huu.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Unajua demu wako anakaa na kazi nyingi sana. Hivi ataweza kweli kupiga ile michongo?
Wewe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yule usimuone vile. Yule tu kazi yake labda usije ukaona kwa sababu anapita pale wanapishana. Yule kuuza nyama sio kwamba akashinda mishe yako.
Yule mtu wa mjini.
Yule kupiga kazi mimi naona kama atakusumbua sana katika dili langu.
Hawezi kusumbua wewe, nisikilize mimi babu. Yule Mission Town hata mimi unavyoniona Kobelo. Oya. Morogoro yani kujadaa, yani hapa mtaani wote wananiita Kobelo wa town. Umeona? Nimeanza kufukutibwa kutoka mjini Morogoro. Yaani ndio maana unaona na mimi nipo na yule. Nipo na yule kwa maslahi. Kwa sababu mtoto yule pale usije ukaona vile anapiga hela mbaya zaidi. Alafu mchongo unaompa wewe. Utakuja kunipa shukrani mimi. So sasa hivi baadaye.
Okay.
Niamini gumbwa.
Sawa. Sio mbaya. Ngoja tumsikilizie.
So kumsikilizia tu. Ngoja anze kazi ndio utajua kama kiumbe au sio kiumbe.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Sister. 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 Ah, samahani. Mimi ni mtu wa system. Yaani ni watu ambao tulikuwa tupo kwenye msafara. Sema bahati mbaya gari limeniacha hapa, sijajua ndugu zangu wameelekea wapi. Na lengo la kukusimamisha wewe hapa, nasikia kuna matukio yanaendelea.
Kwa hiyo alikuwa anasemaje?
Tuone nisaidie simu yako mara moja. Kwani hebu tuone mkoba. Tuone mkoba. Usijali, usijali, vitu vya kawaida. Saidia na miwani hiyo. Basi sawa, nataka nifike hapo nyuma, narudi sasa hivi sawa?
Aya, sawa.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
No. Exparento. Mamacita. Señorita. Nice. Fire. She's so beautiful. Safi sana.
Umenichezea, mama kafa kwa mateso, pesa yangu umekula, nitaweka kisasi chako.
Huyu naye mbona aje sasa? Maana ni muda sasa ushapita tayari. Sikute nishatapeliwa. Mama wangu, pochi yangu, simu yangu, mama we, Mungu wangu, nimeisha mimi.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Ehe, bora hata nilivyokuona mjomba.
Vipi, kuna shida?
Za saizi kwanza.
Salama, sijui wewe.
Ehe. Maana nilikuwa nakutafuta nikwambia habari za yule mjomba wako.
Mjomba wangu yupi?
Yule wa kike yule Mima.
Amefanya nini?
Hivi kwa nini mkianza kuozesha msikae labda na binti yako ukamuuliza kama anampenda au ana mwanaume gani? Nyinyi mnajiozeshea tu bila kuuliza taratibu yoyote.
Hivi wewe binti, kutoka ulipotoka mpaka hapa ulipofika, umenisimamisha kwa hilo swala?
Ndiyo, kwa sababu yule mwanaume mliomuozeshea binti yenu sio mtu sahihi. Mima ana mwanamume wake mwingine kabisa anaompenda, lakini sio yule.
Ina maana wewe unataka kunifundisha mimi, si ndio? Sasa nakwambia hivi, sio wewe tu, mpaka mabinti wengine wote wa mtaa huu waambie hivi, na nakwambia na wewe hivi, popote utakaponiona sitaki unisimamishe kuongelea familia yangu na mjomba wangu, na kitakachokukuta ukiendelea tena usije ukanilaumu baadaye.
Makubwa. Hasa mimi kosa langu hapa nini? Hata kunisikiza kwenye hajanisikiliza. Limenishuka. Mambo mengine yatupitage.
Happy Valentine baby.
Ndio nini Valentine?
Mbona unashangaa? Hujui kama leo ni siku ya wapendanao?
Ah. Ndio inasikia wanasemaga sijui tarehe 26, sijui tarehe 13, sijui mwezi wa pili.
Bwana Baisa, sio tarehe 26, ni tarehe 14 mwezi wa pili.
Ah. Okay, sawa. Hii ndio inahusu nini labda? Kwa sisi ambao hatuelewi mambo kama hayo, moja kama moja.
Si sikukuu ya wapendanao jamani, tunapeana zawadi, tunatoka, ni tunabadilisha tu mazingira.
Sasa mimi ninachojua mimi nakupenda wewe daily. Nakupenda tarehe 1, tarehe 9, 15, 30 mpaka tarehe 40 huko. Sasa ukiniambia eti sijui tarehe ngapi hawapenda nao, mimi nakupenda kila siku Tifa. Afu mwenyewe unaelewa. Yaani wewe ni moja kama moja. Nikimaanisha moja nasema namba. Sio unanielewa? Okay. Wewe hii inakuwaje?
Okay. Nimekuletea zawadi. Sababu leo ni siku ya wapendanao, nikaona nikununulie zawadi kama mpenzi wangu.
Ah. Kwa hiyo kwa sababu leo ndo siku ya wapenda nao, kwa hiyo naona wekundu ndo umetawala.
Eh. Yaani leo ni siku ya kuvaa nguo nyekundu nyekundu, nguo za makopa kopa, yaani hivi yani.
Ah. Bwana.
Basi sawa mpenzi wangu, mimi nishakuelewa. Na kwa kuwa leo umesema siku ya Valentine, basi nakuonyesha upendo wangu zaidi. Baadaye nakupeleka kwenye ile baa yetu pale, ukaenjoy leo, ukale maisha. Yaani nyama nyingi, pombe nyingi, mziki kwa mbali. Au tubadilishe, mziki mwingi, nyama kidogo, pombe kidogo.
Nitafurahi sana kama utafanya hivyo, ila nachotaka kukwambia leo tutakapotoka usisahau kuvaa hizo nguo. Nataka nikuone ukiwa ndani ya hizo nguo.
Ah, hii sheria, mimi sikupingi. Si unajua tena sheria waga haipingwi. Na nikupinga wewe namsikiliza nani? Maanake leo mazingira yangu unapotoka natoka nimepigilia nini, kodi ndo hizi hapa. Naona kuna wekundu, naona kuna weusi. Hizi ndo kodi za leo.
Haya, basi baadaye.
Na poa.
Ila usisahau. Yaani usipovaa utaniuzi.
Ah, siwezi. Ah, siwezi. Siwezi. Yaani leo tena siku yapenda nao, afu jitokee tena nimemkasirisha tena ninayekupenda. Maana hapo nakuwa kama nimefeli kwenye kodi za wauni. Ila kwa sababu kuzingatia kodi, maana maagizo yako wewe kwangu kama sheria. Ukiniambia mimi nanyoka hivi yani. Au sio?
Haya.
Nilimpa moyo wangu wote bila shaka, aliniapia kwa jina la milele, lakini mwishowe nikabaki na maumivu kama mzigo mgongoni, siwezi kubeba. Nilitafuta njia za kutoka gizani.
Vipi Luta, kazi zako zinaendaje?
Kazi zangu namshukuru Mungu, kila kitu kiko sawa.
Mbona hujiamini kama unaniogopa hivi?
Sio kama naogopa amani. Si unajua bosi akikuita lazima ujiulize maswali, hapa kuna nini, nimeharibu wapi man.
Kuwa na amani bwana. Mimi nataka tuongee kama marafiki. Samahani lakini kama nitakuwa nakuingilia, lakini ningependa tu kujua. Hivi una mahusiano?
Mke wa bosi kanizoea, machozi ya penzi kamwaga, nikatae au nikubali, moyo wangu umebabaika. Rutamanu wewe wangu, moyo wangu wapagawa, bosi hanijali, nakutaka usiniache tabani, nipe penzi nisimame, moyo wangu apone. Nyumbani mima ananisubiri, mimba mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu uko kifungo.